Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Wadada Mapacha. Na katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Nixon akiwa nyumbani kwa yule dokta kuitwa Anita, alikuja mzee mzima, yaani anamuita sugar daddy wenyewe, ambaye ndiye alikuwa amemweka pale nyumbani pale katika ile nyumba dokta. Na alipokuja alimuonya sana yule bwana mdogo Nixon kwamba atoweke mara pale. Ndipo Nixon akasema kwamba hapana, siendi popote na wewe kama binti wewe unakutunza hapa, mimi nitaondoka naye tu na kwenda kuishi naye nyumbani. Tafadhali naomba kabisa usimpige kaka kwa watu risasi, alisema Anita. Naona naingilia maisha yangu huyo. Hivi umesahau kabisa kwamba nimekutoa kijijini ukiwa hujielewi hata kidogo wewe? Nimekusomesha na mpaka ukaenda na chuo na ukawa na elimu yako nzuri tu, leo hii unaendelea kuwadeka na huyu kijana tu kwa kunipangia mimi. Nitakuonesha. Sasa nini alichomuonesha hatujui, lakini katika sehemu ya 8 tutajua. Mimi director wen, mtunzi akiwa ni Feti Dafeti ama mwite Feti Lucas. Na hii ikiwa ni sehemu ya 8 ambayo simulizi hii unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix kuanzia mwanzo mpaka hapa na mwendelezo wake mpaka sehemu ya 10 ya msimu wa pili. Basi tuendelee na sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Baba huyo alitoa bastola yake na kumlengesha nayo Nixon. Anita ikabidi amuombe sana huyo baba aweze kumwachia Nixon na asimpige risasi. Na kuomba jamani, usimue, huyu ni kaka wa watu, mimi sina uhusiano wowote ule wa kimapenzi na yeye, sio sahihi kabisa kumpiga risasi. Ukimuua lazima tu polisi watafika hapa na hii italeta shida sana, wewe mwachie tu. Nadhani upo sahihi. Sitampiga risasi, ila kuanzia muda huu sitaki kabisa kumuona hapa kwangu. Naondoka kwenda kwangu. Nikirudi wakati mwingine nisimuone hapa. Baba huyo aliweka silaha yake kwenye briefcase na kutoka chumbani humo huku akiwa anatinga koti lake. Akaondoka kabisa ndani humo na kuacha Anita pamoja na Nixon. Kwa Nixon unaambiwa ana hema juu juu, ilibidi akae kwanza. Haki ya Mungu, sio ningekuwaje kama ungefyatuliwa risasi. Nixon, hukupaswa kabisa kuingilia haya mambo. Huyu baba ni hatari sana eti. Lakini Dr. Anita, kwa nini unidanganya kwamba hauna mwanaume? Ina maana kwamba huyu ndo mpenzi wako? Lakini usinisahau babako kabisa mzazi ujue. Nalijua hilo, ila wewe kabisa hujui tu. Sijapenda mimi kuweza kufanya hivi. Sio hata niseme nini kwamba haya ndo malipo yake tu, maana amenipelekesha sana. Kiufupi tu huyu baba alinisomesha mpaka chuo nikapata elimu nzuri tu na kufaulu. Ile hospitali kule ni ya kwake. Ameniajiri pale, lakini bado analazimisha jenge mahusiano naye. Na mimi sitaki kabisa, yule ni sana babangu mimi mzazi. Ananiendesha sana yule mzee. Sasa Dr. Anita, kwa nini leo kaa hapa naye usingeondoka tu? Hata kama maisha yako yote yamegharamika kwake, wewe unapaswa kabisa kuwa na msimamo. Na kushauri ondoka nyumbani, kwa sababu endapo kama familia yake ikijua hii hawatakuacha salama unajua. Unadhani Nixon mimi nitaenda wapi? Na vipi kuhusu kazi yangu? Usijali kwa hilo. Utaenda kukaa kwetu na kazi utapata tu hata hospitali nyingine. Kweli nashukuru sana kwa msaada wako pamoja na wema wako pia. Baada ya hapo Anita alipanga baadhi ya vitu vyake na kwenda kuviingiza ndani ya gari. Nyumba hiyo akaifunga na funguo aliondoka nayo, na kwa kuwa funguo ziko mbili, moja anakaa nayo yeye na nyingine ana yule baba. Waliingia ndani ya gari na kuondoka. Hatimaye masaa yalizidi kwenda. Asubuhi na mapema kule kwa Serena, siku hiyo ilikuwa ni tarehe yake ya kwenda kliniki, ikabidi aongozane na gari ya Nelson na wakafika hospitali. Baada ya mwendo ule mrefu walifika hospitali. Sasa wewe nenda ukapate huduma, ukimaliza hakikisha kwamba unachukua pikipiki kufikisha nyumbani, sawa? Haya, kazi njema. Nelson alimpatia Selina kiasi cha hela na Selina akashuka ndani ya gari moja kwa moja akaelekea jengo la hospitali hiyo. Sasa akiwa anatembea tembea, kuna dada fulani hivi alipigana naye kikumbo kwa bahati mbaya. Oh, samaha. Dada huyo aliyekuwa amepiga kikumbo na Selina, kabla hata hajamalizia kuongea neno alinyamaza kimya baada ya kuiona ile sura ya Selina. Sura hiyo ni kama sio ngeni kwangu. Hivi wewe unakaa kwa kina Vero na Nelson, si ndio? Ndio, ila sijaelewa sababu ya kuweza kuniuliza hivi. Unanijua mimi? Hapana, sikujui. Naitwa Faustina. Selina kusikia jina hilo ndo akajua kuwa huyu ndo Fau, maana hakuwahi kabisa hata kumuona. Mimi ni Faustina, ila nimeshangaa sana, sikuwahi kabisa kukuona wewe dada, sura yako. Kumbe ni mrembo sana hivyo. Anyway, mimi nimekuja tu kliniki kwa ajili ya kucheki afya yangu na ya mtoto. Naona kabisa leo kuna foleni kubwa sana. Kwa nini sio unaniambia mimi yote? Kwani kuna ubaya jamani? Ila nisamee sana tu, maana si unajua kwamba mpenzi wako alikuwa ananitaka kimapenzi. Unadhani kwamba na mimi ningefanyaje? Na ndo alishaomba mahusiano na mimi. Sikiliza Fau. Natambua fika kabisa kwamba sababu ya wewe kuweza kuongea yote, unadhani kwamba utanichoma tu mimi moyo wangu, lakini si ndio? Ujue tu kwamba heshima ni kitu cha bure tu. Mimi sijaja hapa kwa lengo la kuweza kubishana na wewe. Naomba fuata kilichokuleta eh? Unaonyesha kuchukizwa sana na haya ninayokuambia.
Ila usijali, wala hatujafaidi sana mapenzi yetu. Kwa Selina aliona kuliko kuendelea tu kujibizana huyu mtu, ni heri aondoke zake tu. Selina akaelekea zake mapokezi na kumwacha Fau amesimama. Fau hakuwa na la kusema zaidi ya kusonya tu na kuendelea mambo yake. Kule kwa Sesi naye siku hiyo hakwenda kazini kule hotelini na alibaki nyumbani. Wazazi wa Thomas, hata Thomas mwenyewe alienda kazini. Kwa Grace ndani ya kipindi hiki alikuwa amesafiri kidogo. Amina ambaye ni dada wa kazi alikuwa anaelekea zake sokoni kununua mahitaji ya nyumbani. Sesi akiwa na Princess akijaribu kumfundisha kutembea huku akicheza naye, yote ilikuwa ni kumpatia furaha mtoto huyo ambaye mamake mzazi tayari alikuwa ameshaiaga dunia na kubaki na mzazi mmoja tu na mamake wa kufikia ambaye ni Sesi. Wakiwa wanacheza kule nje ya geti ilisikika honi ya gari na gari ambalo lilikuwa linaingia baada ya mlinzi kufungua geti. Baada ya muda alishuka bidada huyo, unaambiwa si mwingine bali ni Irene. Irene alishuka ndani ya gari na kusogea pale alipo Sesi. Mambo wifi yangu Sesi. Irene alimsalimia Sesi na ni maajabu kumuita Sesi wifi. Ah, nzuri, karibu Irene. Asante. Kumbe una mtoto? Ndiyo, ninaye. Umezaa na Thomas kwa hiyo? Hapana, ni mtoto wangu tu ila sijamzaa. Haya, nisiulize sana, vipi wenyewe wapo? Hawapo, niko mimi tu. Ah, okay. Ila ningependa tuongee mimi na wewe. Haina shida. Sesi ilibidi achukue viti viwili na kuweka pale nje, kisha wakakaa na kuongea. Unajua siku ile nilishangaa sana baada ya kusikia tu kwamba wewe ndo mpenzi wa Thomas. Yaani jinsi ulivyokuwa umejiweka na yale mavazi yako ya hoteli. Kwa kweli nimeshangaa sana. Yaani ila nahitaji kujua umekutana vipi na Thomas mpaka kaamua kukupenda wewe. Bado sijaelewa mantiki ya wewe kuweza kuniuliza hivi. Kwa nini unahitaji kujua historia ya mimi kukutana na Thomas? Kwani kuna ubaya jamani? Ila sawa. Kama unaona ni kazi sana kuniambia, ujue mimi na Thomas tulikuwa na ukaribu mkubwa sana tangu tupo masomoni. Kiukweli mategemeo yangu mimi ni yeye kwamba tuje tu kuwa wapenzi, ila ndio hivyo tena. Mwenzangu umeniwahi. Kweli haikuwa bahati yangu, lakini mimi ndo nampenda bado. Nampenda Thomas jamani. Kweli wewe mwenzangu umeshayajua mapenzi yake yako vipi? Umeshaonja nadhani, si ndio? Kwa Selina bila kusema kitu alikaa kimya. Haya, kama ndo hutaki kuwa mwazi kwangu, ila ndo hivyo, mimi namuhitaji sana Thomas tu, utanisaidiaje kwa hili labda? Irene, sielewi tena kujibu nini. Ila bado najiuliza mantiki yako nini hasa? Ni chaguo la Thomas mwenyewe? Sio ni chaguo la Thomas. Kwani unampenda? Ndio nampenda sana tu. Wewe ni mwanamke mwenzangu na unajua kabisa kwamba kwa mapenzi yanauma eh? Kweli naumia eti. Lakini sawa. Mimi acha niende zangu tu na utawasalimia wenye nyumba eh? Irene alikuwa kwenye gari lake na kuondoka. Sesi alibaki pale huku akimalizia na kuagana. Masaa alikuwa anazidi kwenda na jioni iliingia kule kwa Nixon, yeye naye tayari alikuwa ameshampeleka Dr. Anita na anakaa kwa huko sasa. Siku hiyo basi Pauline aliamua tu kwenda nyumbani kwao Nixon baada ya kupewa habari na Steve kuwa Nixon amerudi na yupo kwao. Kwa sasa hivi hali yake imekuwa ni nzuri na hata gari ameanza kuendesha sasa hivi. Paulina aliweza kufika nyumbani kwao kwa kina Nixon na alishuka ndani ya gari kwa ajili tu ya kuingia ndani. Sasa ile anaingia tu anakutana na Anita yule dokta, naye ndo alikuwa anatoka ndani. Paulina kuelewa huyu dada ni nani na anafanya nini kwenye hii nyumba. Anita yeye baada ya kuona mgeni amekuja ikabidi amkaribishe. Ah, karibu dada. Asante, habari yako? Salama tu, karibu, wenyewe wapo. Ah, Nixon nimemkuta. Ya, ndio yupo ndani. Paulina baada ya kujibiwa vile ikabidi tu aingie ndani moja kwa moja mpaka sebleni ambapo Nixon alikuwa amekaa zake anaangalia TV. Nixon aliita Pauline huku akiwa amekaa kwenye kochi jingine. Vipi, unaendeleaje kwa sasa? Ah, nashukuru naendelea vizuri tu. Hata mimi naona. Ila sijaelewa bado huyu dada humu ndani ni nani? Ni dada wa kazi ama? Hapana, sio dada wa kazi. Ni nani? Ni story ndefu nikisema kwamba nikusimulie, ila ukweli ni kwamba nimeona tu akae hapa hapa kwa sasa hivi, maana ana matatizo yake binafsi ambayo yanamfanya kuwa hapa. Kwa hiyo sipaswi kujua. Ila sawa Nixon. Kwa hiyo ndo unataka kuniambia kwamba vipi kuhusu hatima yangu kwako? Nahitaji kujua tu, na unafahamu kabisa kwamba mimi najisikiaje kwako. Bado nakuhitaji. Pauline, unajua siku zote penye ukweli lazima tu niseme. Ni sawa hivyo unavyosema, lakini mimi sipo tayari kabisa. Siwezi kabisa, siwezi, nielewe tu. Lakini tambua kwamba unaniforce nikubaliane na hili, lakini wewe hujui kabisa tu ninavyojisikia mimi. Siwezi kabisa, huna huruma kabisa. Ni muda mwingi tu mimi nalia tu kuhusu jambo hili, alafu sijui ni kwa nini unafanya yote ya kwako. Au huenda tu kuna kasoro ambayo kwako ukiona basi upendezwi kabisa nayo.
Mimi nimeshabadilika na nimeshaahidi mpaka kwa Sesi kwamba sitafanya chochote kibaya. Huenda ipo sababu pia ya wewe kuweza kumleta huyu dada hapa, ukiachana sababu nyingine, ila nashukuru tu kwamba umeniweka wazi. Acha tu nisiendelee kujiumiza na wewe unihitaji. Okay. Nisiongee mengi sana mimi, acha niondoke tu, maana nilikuja tu kukujulia hali, baada tu ya hapo nielekee sehemu nyingine. Paulina aliinuka na kuanza kuondoka. Muda huo Anita akiwa kajibanza na alikuwa anasikiliza kila kitu kuhusu mazungumzo ya Nixon na Pauline. Pauline aliamua kuondoka zake. Na tukirudi kule kwa Serena, naye akiwa ndo anamalizia malizia tu kupatiwa huduma yake pale kliniki kwa ajili ya kucheki afya yake na mtoto. Serena baada ya kupatiwa matibabu alianza kuondoka. Sasa akiwa anatoka na kutana tena na Fau. Muda huo yeye alikuwa anatoka kliniki hapo baada tu ya kumaliza matibabu. Tumekutana tena. Ama kweli ni bahati iliyoje. Aliongea Fau kumwambia Serena. Kwani Fau una matatizo gani wewe lakini? Mbona niandama kiasi, kwa shida nini labda? Ujue tangu nafika hapa umekuwa ukiongea tu ujinga wako tu na kunyamazia kimya. Sikiliza wewe dada, usione kwamba ni mzuri sana ukaanza labda eti kwamba utapendwa na kila mtu. Hebu acha kujidanganya mama. Maana sio mimi tu kwamba ni mwanadamu mpenzi wako, hapana. Atakuja mwingine na mwingine na mwisho wa siku utasalitiwa tena wewe. Hayo ni mawazo yako tu ya kijingajinga tu, siku nyingine usijaribu kuniambia Fawe. Wewe ni mtu mzima, Na unatakiwa kujielewa. Achana na mambo ya kijinga tu na lea mimba yako wewe. Tena naomba mazoea na mimi sitaki kabisa. Sipendi mtu mwenye shari kabisa muda wote tu kama wewe. Naomba uniache kwa amani na hayo mawazo yako tu, sijui Nelson atafanya nini, sijui hivi na vile, nakwambia haitakuja kutokea. Labda hao wanawake uwatume wewe. Serena baada ya kumaliza kuongea vile aliita pikipiki na kupanda zake huku akiwa anaondoka, akimwacha Fau bado amesimama kaishiwa na mapozi yote. Fau naye aliita pikipiki na kuondoka zake. Tukirudi kule kwa Sesi, naye baada ya Irene kuondoka aliamua kumchukua Princess na kuingia naye ndani. Amina ambaye ni dada wa kazi alisharudi kutoka sokoni. Amina, embu acha leo nitapika mimi chakula na wewe fanya tu shughuli nyingine. Sawa, ila Sesi, ukweli ni kwamba ulikuwa sahihi sana siku ile kunishauri ile jambo. Jambo gani? Maana nimeshasahau eti. Si unajua kabisa mimi ni mtu wa mambo mengi sana. Kuhusu mimi kumuingiza mpenzi wangu kwenye nyumba hii usiku wakati wote akiwa amelala. Sawa, nakumbuka haya, niambie sasa. Kikweli nimesema kuja nijaribu kumdanganya mpenzi wangu kuwa nina mimba yake. Si unajua tena kwamba tayari nimeshajamiana naye sana sana tu tena nikasema kwamba leo nimdanganye tu kwamba nina ujauzito wako. Kwa kweli sikuamini kabisa kama angenijibu vile. Hebu kwanza muda huo unamwambia hivyo, mlikuwa mnaongea kwenye simu au ana kwa ana? Yaani ana kwa ana, na nilikutana naye tu hapo njiani akaniambia kwamba ananisindikiza kwenda sokoni. Huku tulikuwa tunaongozana nikaanza kumdanganya ili tu kumpima atasema nini. Kwa kweli nilivyomwambia tu vile, yani ni kama vile nilimpiga breki miguu yake isiendelee kutembea. Yaani alisimama hata kutembea kwenye akaona shida. Mimi nikamuuliza tatizo nini, mbona ameshtuka sana vile? Unaambia majibu aliyonipa hapo, kiukweli nilishangaa sana. Ananiambia tu kwamba hataki kusikia habari hizo za kuhusu mtoto. Mara eti hajajipanga kuitwa baba. Yaani sababu kibao hata zisizoeleweka. Alipomaliza tu hapa kaondoka na hata nyuma kugeuka tena. Mimi nikamwangalia tu na kwa hasira nikasema moyoni tu bora hata Mungu alivyonionyesha kwa njia ya kuweza kujua huyu kama kaka ana nia njema kwangu au la. Nilichukua simu yangu na kumpigia, napiga naambiwa kwamba namba inatumika. Ni kwamba amesha ni block na tayari. Kweli pale nilikuwa nadanganywa sana, kweli najutia kabisa yani. Nashukuru Mungu kwamba sina mimba yake. Ila una gani kama hauna? Nipo kwenye siku zangu na nimeingia leo asubuhi. Kweli ujue tu kwamba wanaume wengine ni kama wahuni, niseme sijui. Yaani angeweza kuwa na mapenzi ya kweli kabisa. Ungejua tu jibu lake baada tu ya kumwambia vile. Na inaonyesha kabisa kwamba alikuwa hakupendi tu na nia yake ilikuwa ni ya kutumia tu, na akimaliza anakubwaga tu mbele kwa mbele huko. Na yeye anaenda kutafuta wa saizi yake. Ila ushukuru tu sana kwa kuweza kutambua ili mapema. Basi Sesi alizidi kuongea na Amina huku akiendelea na shughuli zake tu za kupika jikoni humo. Na hatimaye baada ya muda chakula ikawa tayari, na kule nje ilisikika honi ya gari na alikuwa ni Thomas. Alishuka ndani ya gari na kuingia ndani. Mbona leo umewahi kurudi nyumbani? Aliongea Sesi kumwambia Thomas, maana alikuwa ametoka kazini huko kwenye kampuni ya babake. Ukiachana na kuiendesha ile hoteli, alikuwa anaendesha kampuni ya babake inayojishughulisha na masuala ya biashara mbalimbali. Da, kwa kweli leo nimechoka sana yani. Kila nikikaa ofisini nasinzia tu, sijui kwa nini yani. Ila jana usiku mbona ulala vizuri tu wewe? Huenda ni uchovu tu. Okay, kwanza nina njaa, nataka kwanza nikimaliza tu kula hapa basi nielekee kule hotelini nikaangalia mazingira ya kule nasemaje. Basi baada ya Thomas kupata chakula alioga na kuvaa mavazi mengine kabisa, kisha akaondoka nyumbani hapo. Haikupita muda safari ile ikamfikisha hotelini hapo.
Alipaki gari lake na kuingia ndani ya jengo hilo moja kwa moja mpaka mapokezi. Za jioni Stella. Safi tu, meneja karibu. Asante, vipi? Mambo yanaendeleaje? Kwa kweli mambo yako poa tu na kazi inaenda vizuri kabisa. Wateja vipi? Wanakuja kwa wingi, si ndio? Ndio, kama mimi rafiki yako nimeamua kuchukua mpaka chumba siku jioni ya leo. Ilikuwa ni sauti nyingine kabisa. Thomas kugeuka anamuona Irene akishuka ngazi huku akiwa na glasi yake ya juisi mkononi akivuta taratibu kabisa kwa mrija, mapozi kama yote yani. Ilimshangaza sana Thomas. Da Stella, huyu Irene amechukua chumba kweli? Ndio, unadhani kwamba nitafanyaje na ndo amehitaji? Limradi tu kwamba mimi nipokee tu hela kwake, tuendelee kupata faida, japo kuna hasara ndani yake, maana huyu dada ni design ya shoti kabisa yani. Aliongea Stella muda huo Irene ndo alikuwa anamalizia ngazi ya mwisho kabisa kufika chini. Mambo zako Thomas? Safi tu. Ni mshangao mkubwa sana kukuta hapa. Ni kweli, ila leo nimetaka chumba tu na nitakesha siku nzima hapa mpaka kesho. Leo nilikuja kwenu nikaambiwa kwamba haupo. Au ndo ubizi wa kazi? Ulikuja nyumbani ila sawa tu. Nilikuwa sipo, nilikuwa niko kazini. Oh, kumbe mimi sina kujua vizuri bwana. Upo makini sana na kazi zako. Anyway, mimi nipo hapa, ukihitaji kampani yangu kama ni kupiga story mbili tatu, mimi nipo, huenda tu tukumbushie ya nyuma, au sio? Irene aliendelea kuongea tu kwa Stella, anasoma tu, akajua kwamba huyu dada sio bure. Yaani jinsi alivyo na nia yake ni kutaka tu kuharibu mahusiano ya watu. Ila Thomas, mbona simuoni Sesi, yuko wapi? Ah, yupo nyumbani. Okay Stella, mimi nipo ofisini kwangu, wewe endelea tu kumsikiliza Irene eh? Thomas hakutaka story nyingi na aliondoka zake na akabaki Stella na Irene. Ama kweli kuna watu wanajaribu bahati zao tu lakini hawazipati. Hivi ni unaongea na mimi we dada wa mapokezi au? Mimi naitwa Stella, dada wa mapokezi ni kitengo changu tu cha kazi. Okay, kumbe Stella ni jina zuri, lakini okay, kuna huduma yote unahitaji? No, sihitaji huduma yote, lakini nahitaji unisaidie kitu. Amini kabisa kwamba nitakulipa kiasi chochote unachokitaka. Kitu gani? Nahitaji uniletee Thomas kwenye chumba changu. Tumia njia yote ile Thomas afike kwenye chumba changu. He, naona hii namba uliochagua kuifanyia huo upuuzi ni kama nimekosea hivi. Kwani wewe huna aibu kabisa, si ndio? Kivipi? Hivi wewe dada, niseme kwamba hujiheshimu au nini? Mbona humuogopi hata Mungu wako tu kwa ujinga unaofanya? Unataka mimi kabisa nishiriki kabisa katika kumsaliti rafiki yangu kipenzi kabisa sasa eti kwa sababu tu ya tamaa ya hela? Tena koma wewe dada. Na ukome siku nyingine. Hivi unajua kama unayemtuma sio kabisa? Najali kabisa utu wa Sesi, huwezi kabisa kunituma ushenzi kama huu. Wewe umekuja hapo kuchukua chumba au umekuja na mipango yako? Ujue kabisa kwamba na kudefine ila sipate jibu lako. Jina zuri u maraya namba 1. Hebu mie nitoke hapa kwanza. We dada, hivi unaanzaje kunifokea mimi? Hutaki kazi si ndio? Ina maana ndivyo ulivyoambiwa jinsi ya kuweza kuhudumia wateja wako? Hebu mie, hivi unanichukuliaje mimi wewe Irene? Eh? Halafu mimi ni mkubwa kwako eh? Tena sana tu. Huwezi kukaa hapa, chukua viela vyako na uondoke. Hujaambiwa kwamba lazima ukae hapa. Na ukiondoka itapendeza sana. Binti hujitambui kabisa wewe. Kweli Stella, umejua kunifokea siku ya leo, lakini haina shida. Irene kwa aibu kubwa alipanda ngazi kuelekea kwenye chumba chake alichokuwa amepatiwa kwa sasa. Basi alifika na kujibwaga zake kitandani huku akichukua simu yake na kumpigia mtu hivi. Hello Freddy, hebu naomba fika huku nilipo sasa hivi. Nitakutumia ni hoteli gani nilipo. Hatukujua huyo Freddy ana mahusiano gani na Irene, na Irene alikata simu huku akiwa yuko pale kitandani. Mule ofisini Thomas akaendelea tuna shughuli zake tu za kuweka sawa mambo yake ya hoteli, mahesabu ya hela iliyokuwa imeingia kipindi hiki, na alichukua simu yake na kumpigia Sesi. Hello Thomas. Ah, habari za mida? Za mida ni nzuri tu. Na maumivu yako ya tumbo vipi, anasemaje? Ah, nashukuru kwa sana, najisikia vyema tu. Nimeona tu nikupigie simu ili tu kusikia sauti yako. Haya, niambie. Wakaendelea kuongea tu kule nje, ilifika gari na alishuka kaka fulani hivi moja kwa moja mpaka pale mapokezi. Habari yako dada? Salama. Naweza kuhudumia karibu? Asante, ila nimekuja kuonana na dada fulani hivi anaitwa Irene. Yuko chumba nambari ngapi? Okay, unamuuliza Irene sio? Yuko chumba nambari 16. Okay, sawa. Kaka huyo baada ya kuelekezwa chumba alianza kupanda ngazi kuelekea juu, na baada ya muda alifika mlangoni hapo na kuingia, na muda wa Irene mwenyewe akiwa amelala kitandani. Mkaka huyo moja kwa moja alifika na kumbusu Irene shavuni, ndipo Irene naye kidogo akashtuka. Ah, umeingia saa ngapi? Ah, ni muda huu ndo nimeingia. Mbona hujanitaarifu kama ushafika?
Nimeona niulizie tu kwanza pale mapokezi chumba chako na ndipo nikaja. Vipi, umenimisi sio? Naona umenipigia simu tu na mimi nipo kazini. Ah, kweli nahitaji uwepo wako sasa hivi. Nataka usiku wa leo uwe na mimi yani. Ah, mbona hilo jambo sio la kuuliza mpenzi? Nakupenda na nitakusikiliza kwa chochote kile unaniambia. Kwanza umekuja, tuingie bafuni kwanza maana nasikia joto sana. Nipate kwanza maji. Haya ni makubwa kwa Irene. Ukiachana na kudai kuwa anampenda Thomas, kumbe upande mwingine anaye mwanaume. Kweli huyo ndo Irene na ndo mambo yake hayo. Basi tukiachana na hapo kwa Thomas, baada ya kuongea mengi na sasa alikata simu. Sasa kule kwa kina Irene, baada ya kuingia bafuni, Irene alikuwa anafungua bomba la mvua, anashangaa maji hayatoki. Oh shit. Hebu angalia. Inakuwaje maji hamna? Huu ni upuzi gani huu? Usijali Irene, huenda tu kuna tatizo kidogo tu, itabidi sasa tutoe taarifa tu kwa wenye hoteli wajue kwamba anatusaidia vipi. Irene alitoka bafuni na kwenda kuchukua simu yake na kumpigia simu Thomas. Hello Mr. Thomas, kwa kweli sijui niseme mafundi wako hawako makini? Kivipi? Hebu njoo kwanza huko kwenye chumba changu ujionee tu mwenyewe. Thomas ilibidi akate simu na kutoka ofisini mule na moja kwa moja alipanda ngazi kuelekea huko juu mpaka mlango wa Irene. Irene, huyo uliyempigia ndo mwenye hoteli? Ndio. Sawa, lakini sasa vaa mavazi ya kiheshima, si unaona kabisa kwamba lakini kwamba uko na taulo tu. Kuna ubaya kwani Fred? Nataka ajue kama kweli nilikuwa naenda kuoga tu nikakuta maji hakuna. Irene alielekea mlangoni na kufungua mlango. Oh, umefika kumbe. Hebu tafadhali naomba ingia ukaangalie huu ustaarabu mafundi wako wa maji waliouweka huko. Irene, kwanza ukijistiri, ni heshima gani kutoka na taulo? Kama unataka suluhisho la tatizo lako basi vaa stara kwanza nije kuangalia tatizo lako liko wapi. Sijategemea kama ungekuwa na aibu kiasi hiko, ila sawa tu. Irene alienda kuchukua kanga na kuvaa na ndipo Thomas anaingia. Kuingia na kuta kumbe kulikuwa na mtu mwingine ndani. Alisalimiana na huyo kaka kisha akaelekea bafuni kwenda kuangalia hilo tatizo la bomba kutokutoa maji. Nadhani kwamba umejionea mwenyewe. Nilikuwa nataka nioge lakini eti nashangaa maji hayatoki. Kwanza samahani, ile jambo hili nadhani kwamba ni baada ya muda mfupi tu litakuwa liko sawa tu na maji yatatoka eh. Thomas baada ya kuongea vile ikabidi tu atoke bafuni mule, na kabla hajatoka anamuona Irene anamzuia. Muda huo Freddy yupo kwenye chumba anaongea na simu. Irene, nini unafanya wewe? Thomas, ina maana kwamba hata huoni wivu kunikuta na mwanaume? Irene hapo aliongea kimya kimya ili Freddy asisikie. Nione wivu kwa lipi lakini? Umechanganyikiwa wewe? Nakupenda mimi. Irene alitaka kusogeza kwenye chako kwa Thomas. Thomas yeye hakuwa tayari kabisa. Hivyo alimsukuma Irene na kufunga ule mlango na kutoka bafuni mule. Okay kaka, mimi naenda, nadhani baada ya muda hivi maji yataanza kutoka. Ni shida tu kidogo ya kiufundi hapa. Thomas baada ya kumwambia Fred vile aliondoka zake huku tu akishuka ngazi mpaka pale mapokezi. Manager, mbona haraka hivyo? Hamna kitu, mimi nadhani kwamba niondoke nyumbani na tutaonana vizuri tu. Ila nikuombe tu Stella, siku nyingine akija Irene kwenye hii hoteli kukodi chumba, naomba kabisa usimpatie chumba na mwambie kwamba akatafute hoteli nyingine. Kuna chochote kibaya kimetokea? Hamna kitu, hebu acha niondoke zangu eh. Thomas yeye akaondoka zake. Inaonekana Irene kashafanya makubwa yake huko. Yaani huyu Irene sijui ana matatizo gani huyu jamani. Ka! Yaani mpaka anaboka kweli yani. Ikiwa tayari ni saa 1 usiku kwa Thomas, tayari alikuwa ameshafika nyumbani kwao na muda huo Sesi akiwa yuko chumbani akimbembeleza Princess aweze kulala. Ah, umerudi kumbe? Ndio, vipi mwanangu, umeshalala? Ndio, nambembeleza hapa aweze kulala. Kwa kweli sisi sijui niseme nini, ila jambo naomba kwa chochote kitakachoweza kutokea usije kunifikiria vibaya. Naomba uamini kabisa kwa sababu nakupenda na sijawaza kabisa kuweza kukuumiza wewe. Kitakachotokea chochote kile naomba tu niamini. Bado sijakuelewa kwa nini naongea haya yote, lakini jua tu kabisa kama nakupenda na nakuhitaji, sawa eh? Kweli sisi nakuhitaji sana na ni penzi lako tu ndio ninalolihitaji. Ila naona kabisa kama vile haupo tayari kuniamini na unaona labda kwamba vile na nitakuja kusaliti mimi, sio? Jamani Thomas, kwani si tayari tumeshaongea kila kitu? Mimi mbona nakuamini kabisa eh? Isitoshe kwamba si unajua kwamba nipo kwenye siku zangu tu, lakini najua hilo. Ila najua kwamba hata kama ukimaliza siku zako utatafuta sababu nyingine tu. Hapana. Sawa, kama ndo hivyo. Ila yote kwa yote naomba uniamini. Sijui Irene, mimi siwazi kabisa kuwa naye. Irene ana mpenzi wake yule. Kumbe ndio, ila naona kabisa yule dada hajiheshimu kabisa yani. Ila mimi yule mara ya kwanza namuona nafsi niambia kabisa mtu mzuri kabisa yani. Halafu nasikia kwamba alikuja nyumbani leo. Ndio, alikuja. Mimi sitaki kujenga mazoea wala ukaribu na yeye. Sawa sasa, sitaki kabisa. Nimekuelewa. Wakaendelea kuongea kule kuwasiliana naye, tayari yupo nyumbani baada ya asubuhi ile kwenda kliniki.
Akiwa amejipumzisha zake tu kwenye kibaraza cha nyumba hiyo, nje ya geti ilisikika honi ya gari na alikuwa Nelson akiwa ametoka kazini. Selina aliinuka na kwenda kupokea begi la Nelson kama heshima ya kumkaribisha. Karibu sana. Asante. Vipi umeshindaje wewe? Sijambo, nashukuru. Kliniki wanasemaje? Kliniki nimetibiwa vizuri na nashukuru, hali ya mtoto pia zipo salama kabisa. Ila nini? Nimekutana na Fau kule kule. Anasemaje? Kikuru dada anaonekana kabisa ni mshari sana. Yaani mkorofi kweli kweli yani. Wala usijali. Wewe cha msingi chochote kibaya atakachokuambia naomba tu usikae nacho moyoni, sawa eh? Sawa, twende basi ndani. Najua kabisa kama umechoka sana siku ya leo eh. Ni kweli, ila wewe tangulia tu ndani, mimi nitakuja tu. Nataka kuongea na simu mara moja hapa. Selina baada ya kuambiwa vile hakusita, alitangulia ndani huku akimwacha Nelson pale nje. Kwa Nelson aliingiza mkono mfukoni mwake na kutoa simu na kuna namba alianza kuitafuta na kuanza kuipiga na muda kidogo ikapokelewa. Hello. Fau, hivi unataka nini kwenye maisha yangu wewe? Kivipi tena Nelson? Sasa nakuonya kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Naomba kabisa usimsumbue mwanamke wangu Selina eh. Sijui eti kumpa maneno ya kuweza kumuumiza, naomba koma kabisa wewe dada. Eh? Sasa rudia halafu ndo utaona mimi ni nani. Makubwa haya, huna issue na wewe. Nelson alikata simu na kuingia zake ndani. Selina, Vero amerudi? Hapana, nadhani mpaka muda huu hajarudi bado. Kwa Vero unaambiwa siku hiyo alikuwa amechelewa kutoka chuoni huko kutokana na masomo ya leo jinsi yalivyokuwa yamemweka sana mpaka usiku. Basi baada ya masomo yake aliagana na rafiki zake alikuwa amezana nao chuoni hapo na kuondoka kuelekea kupanda gari kwa ajili ya kurudi kwao, na muda huo ikiwa ni kwenye saa 1 inaenda saa 2 kamili za usiku. Vero akiwa barabarani akivizia taksi yoyote ipite aweze kupanda, ghafla kuna gari fulani vilikuwa limefika maeneo na kusimama. Kioo cha gari kilishushwa na ilikuwa ni sura ya Richard. Da, leo masomo yamejua kutuchelewesha. Ingia basi kwenye gari nikufikishe kwenu. Usijali, wewe nenda tu, mimi nitachukua taksi. Vero, sasa hivi si ni usiku, kupata taksi ni mtihani sana. Hebu ingia tu twende, mimi wala sikufanyi chochote kile kibaya. Nitakufikisha mpaka mlangoni kwenu na mimi nitarudi zangu home. Please ingia. Kwa Vero aliwaza sana kweli, sasa hivi ni usiku na yeye anataka kuwahi nyumbani. Akifikiria hana uhakika kama hiyo taksi hata ataipata au hapati. Sawa, nitapanda. Richard alifungua mlango wa mbele wa gari na Vero aliingia na safari ikaanza. Kwa kweli sikutegemea kama kipindi cha shule kingechelewa kiasi hiki, alafu yule mwalimu ulimuelewa kile alichokuwa anatufundisha? Ndiyo, nilimuelewa. Da. Yaani mimi nilikuwa naona picha picha tu pale. Ila sio mbaya kama kesho ukinifundisha eh. Hukuweza kumuelewa kwa sababu hukutaka kabisa na hukuwa na nia kuweza kumuelewa. Akili yako ilikuwa imefocus tu kwenye simu tu, kwani si nilikuwa nakuona. Ah, kweli bwana, ila sasa kesho naomba nielekeze. Ila kweli nasikia njaa sana ise Vero. Hebu tupite basi kwenye hoteli hapa tupate chakula alafu nikupeleke nyumbani. Kwa kweli hapana. Mimi nataka tu kuwahi kurudi nyumbani, kula nitakula huko. Najua, ila si tunapitia tu kwenye hoteli eh? Alafu tunapata dina alafu safari inaendelea. Kwa nini nafanya yote haya lakini Richard? Sina sababu, si nimependa tu mwenyewe. Wewe ni rafiki yangu na una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Nakujali sana Vero. Una makubwa sana wewe. Ila jua tu kwamba niko katika masomo. Na kama kuna chochote ambacho nawaza kwangu, naomba futa kabisa. Mimi na wewe ni wanafunzi tu na kila mtu anatafuta maisha yake ya baadaye. Naomba kabisa tusiharibiane kabisa maendeleo. Nadhani mwanzo ulijua nifanyia nini tena wewe mwenyewe kwa mikono yako uliniulia mwanangu wewe. Ulikuwa hata umuogopi kabisa Mungu wewe. Hapana Vero, mimi siwezi kabisa kukufanyia vile tena ambavyo nilikufanyia mwanzo. Natambua kabisa kwamba nilikuumiza sana, ila niamini kwamba siwezi tena kufanya kitu kama hicho. Ila nikwambie kitu, mimi bado nakupenda na nakuhitaji sana. Ila amini kabisa sitaomba labda kulala na wewe eti kimapenzi, yani hapana kabisa. Ila tu nimekwambia hivi ujue kama mimi bado ni wako. Wewe endelea tu na masomo na tafuta maendeleo yako tu ya baadaye. Unajua kwa nini nimesema haya? Ni kwa sababu wewe ni msichana mzuri sana, na kama eti unavyojua hapa chuoni kuna wanaume wengi tu, vishawishi vingi sana, na anaweza kutokea hata mwanaume na kukuomba uwe naye, na kuomba kabisa usimkubalie yeyote ule, maana nitaumia sana eti. Vero alibaki kimya na sikiliza yale maneno ya Richard na ghafla simu yake iliita. Alo kaka Nelson, uko wapi Vero? Mbona umechelewa sana kurudi nyumbani? Ah, usijali kaka, nitafika tu nyumbani sasa hivi. Leo tumechelewa kumaliza kipindi ndio maana eh. Basi nije kuchukua au ushapanda gari? Ndio nishapanda gari, nitafika muda sio mrefu. Haya mdogo wangu. Unajua kaka nina wasiwasi sana juu yako eh. Vero alikata simu. Richard, naomba niwaishe nyumbani, sijui uko hotelini, mimi siwezi kabisa kwenda na huu ni usiku eh. Haina shida, nakupeleka kwenu, ila kama tulivyoongea Vero, sawa? Basi safari iliendelea na alifika nyumbani kwao Vero. Okay, kwa heri eh. Sawa, nikutakia usiku mwema. Vero Alitikisa kichwa tu na kufungua mlango wa gari na kuingia ndani ya nyumba yao. Richard naye aliondoka zake. Hebu turudi basi kule kwa kina Nixon. Anita yule dokta akiwa amejipumzikia tu zake alikuwa anajiwazia. Nixon akamfuata. Dr. Anita, mbona umekaa peke yako tu nje na huu ni usiku alafu kuna baridi sana eti? Usijali, nimeona tu kwamba nikae hapa kujipumzisha ila nahitaji kuongea na wewe Nixon. Tafadhali hebu keti hapa tuongee. Nixon naye alikaa. Samahani kwanza maana nitakuwa naingilia mambo ya watu tu yasiyonihusu, lakini nahitaji kujua yule dada ambaye alikuja hapa nyumbani hapa na akawa unaongea naye ni nani yako yule? Yule ni Pauline. Na alikuwa ni mwanamke wangu ila nini? Unajua kabisa kwamba ile mazungumzo mimi nilikuwa nimeyasikia sana. Ni kwamba yule dada kama anakupenda lakini wewe haupo tayari kabisa kuwa naye. Kwa nini sana unamfanyia hivyo? Huoni kama unamuumiza? Dr. Anita, nadhani kwamba unajua kabisa nini maana ya kupenda, si ndio? Lakini kwa mimi haikuwa vibaya kuweza kumweka wazi kuwa sina hisia za kimapenzi na yeye. Lakini ufanye vizuri. Ni jambo la kushangaza sana kwa mwanamke kujaribu kuomba mahusiano na mwanaume. Kwani umeshalala naye kimapenzi? Ndio, nimeshalala naye. He basi angalia, kumbe umeshalala naye kabisa kimapenzi. Ina maana kabisa mpaka unalala naye ulikuwa hujui kama moyo wako haumpendi, lakini ni matamanio yako tu ndio amekuforce wewe kuonja penzi lake. Unamweka katika fungu gani sio dada? Unajua kuhusu mimi kulala naye kuna story ndefu sana hapo. Hata kama nikusimulia story maliza sasa hivi, lakini kiukweli simpendi mimi yule dada. Dr. Anita, simpendi. Simpendi kabisa. Amini kwamba nilikuwa nikimpenda sana dada fulani hivi anaitwa Sesi. Sikuwahi kabisa kuonja penzi lake na yote ni kwa sababu ya ujinga wangu tu mwenyewe. Ila nimesha samehe kuwa naye na kwa sababu tayari ana mwanaume wake na wanapendana sana, lakini kiukweli tangu nilipokutana na wewe kiukweli umeanza kunivutia sana. Si unakumbuka niliwahi kukusifia kwamba una tabia ambazo zinafanana na Sesi? Kweli wewe ni kama Sesi tu yani. Huyo Sesi ndo nani? Unajua mpaka sasa hivi unanipa wazimu kabisa wa kutaka kuona naye nimjue. Kama unataka kumuona niambie tu nikupe namba yake, na kiukweli ana sifa za kuigwa kabisa sana. Ni mpole, mstaarabu, hana dharau, anajiheshimu na isitoshe anajielewa sana. Yaani, hafanyi mambo kwa kukurupuka, yani anajua nini anafanya yule mdada. Kwa kweli sifa zake ni nzuri, nahitaji kabisa kumuona na mimi siku moja. Ila Anita, mimi nimefikiria sana, nikawaza sana. Kweli nahitaji kuoa sasa hivi. Niwe na mke wangu kabisa, niwe na maisha yangu. Mke nitakayemuoa alizalia watoto, niitwe baba na aitwe mama. Ni jambo zuri sana, Mungu akujalie tu ndoto yako na iweze kutimia. Basi wawili hao waliendelea kuongea na kuongea mengi zaidi, na siku ilipita na asubuhi ambayo ilikuwa ni siku nyingine tena, Nixon aliamua kutoka siku hiyo na kuna sehemu hivi alikuwa anaenda ila hatukujua ni wapi. Kule kwa Sesi naye siku hiyo aliamka vizuri sana. Thomas, kweli mimi nahitaji kwenda hotelini kaja na kazi zangu. Kweli umeamka vizuri? Ndio, niko vizuri kabisa na tumbo pia liko poa. Basi Sesi alijiandaa na siku hiyo aliamua kuenda na Princess, hakutaka leo kumwachia Amina, aliondoka naye. Basi baada ya mwendo ule alifika Sesi hotelini hapo. Sasa akiwa anaingia ndani ya jengo hilo anaangalia mbele anamuona Irene akiwa anatoka akiwa na yule mwanaume wake Fred. Oh, wifi Sesi, ni wewe kweli? Mambo? Irene, hebu naomba tuongee mara moja. Haya, kwani nitakataaje kwa mfano? Hebu Fred, ngoja kidogo naongea na mrembo mwenzangu hapa. Ikabidi Sesi na Irene wasogee pembeni na kuongea. Irene, kwanza naomba kauli ya kuniita wifi sitaki. Kwa nini jamani? Natambua fika kwamba unaniita wifi kinafiki tu. Haya ni mawazo yako tu. Mimi mbona sina unafiki wote ule? Unadhani sijui ulichokifanya jana? Stella ameniambia kila kitu. Unaweza kujifanya kwamba ni mwema kwangu, kumbe wewe ni simba tu tena mla nyama kabisa. Nakwambia tu Irene, koma siku nyingine. Na kujua vizuri sana tangu mara ya kwanza kabisa wewe. Kwa hiyo dada Mpokezi amekwambia kila kitu, si ndio? Okay, tuseme kwamba ushajua tabia yangu. Unataka nikusaidie nini kwa mfano? Kama Thomas nikitaka kumtega kimapenzi shindwe ujue, ila sijataka tu uenda na kuhofia wewe labda ukisalitua tu unaweza kuchukua maamuzi magumu sana. Na inavyoelekea Thomas anakupenda sana. Kweli? Yaani kama ni pale umepata mwanaume, ila kaa mkao wa kula kwa sababu mimi pia nipo, si unaniona jinsi nilivyo mrembo? Nina kila idara ya kuweza kumteka kipenzi chako, ila ndio hivyo tu. Sijaamua. Ila kaa mkao wa kula, sawa eh? Na hutaweza nakwambia. Unajua kwamba siku zote ukitaka kuenda na mtu ili kujua tu vizuri lengo lake lazima tu uende naye vizuri. Sasa wewe Irene, nadhani kwamba dawa yako inachemka.
Mimi namwamini sana Thomas, wewe baki na umalaya wako, tunaona kwamba ndio fashion. Fashion kubwa sana. Naweza kupunguza ukali wa maneno lakini nisikilize kwa umakini. Wewe endelea kukigawa tu hicho kitu chako hicho ukizani kwamba ndo fashion, kumbe unawapa wote wanakuona kwamba huna maana yoyote ile. Sasa endelea hivyo hivyo, mwisho wake unakaribia mpuuzi wewe. Ala, vipi na wewe? Mbona hapo ulipo tayari hauna maana yoyote ile? Muda wote unaweza ukakimbiwa tu, wewe hujawajua wanaume vizuri wewe. Ndio unavyojidanganya sio? Nimezaliwa na usichana wangu, mamangu akanileta nikiwa na usichana wangu, nikavunja ungo nikiwa na usichana wangu, na mpaka unavyoona nipo na usichana wangu. Sina tamaa ya kulala na kila mwanaume mimi kama wewe. Na kama kutolewa usichana wangu ni kwa mtu mmoja tu ambaye naamini kwamba atakuwa ndo mume wangu tena wa maisha. Haya, nadhani kwamba ungeenda, maana mwanaume wako asiyejua tabia zako anakusubiri pale. Sesi, kweli leo umejua kuniweza. Sesi aliondoka zake tu kuelekea mapokezi alipo Stella. Hebu tuachane na hapo, tuache masaa alivyokuwa anazidi kwenda tu kule kwa Nixon, naye baada tu ya kuondoka asubuhi ya leo ndo alikuwa anarudi moja kwa moja. Aliingia ndani na kumfuata Anita ambaye alikuwa yuko jikoni akitayarisha chakula. Bah, naona napika eh? Ya, ndio. Hebu naomba nipatie mkono wako tafadhali eh? Mkono wangu wa nini? Basi Anita hakutaka kuuliza sana, alinyoosha mkono wake na mara anashangaa na vishwa pete kidoleni mwake na Nixon. Nixon, nini tena? Naomba uwe mke wangu Anita. Nahitaji nikuoe uwe mke wangu, tufunge ndoa na tuwe mke na mume. Anita alishangaa sana. Kwa Nixon anashangaa kumuona Anita akiwa anavua ile pete. Hapana Nixon, siwezi kuwa mke wako. Mimi sipo hivyo kabisa. Hii pete yako ambaye ana haki ya kuweza kuvishwa sio mimi. Kamvishe Pauli na kuomba sana. Ni haki yake kabisa na nitakuwa sijafanya vizuri kuweza kuchukua nafasi ya mtu mwingine. He? Hivi eti wadau, Nixon yuko serious kweli anamvisha pete kwa kumaanisha kweli au ndo wale wale tu? Nixon bwana akiweza kujatulia hata kidogo huyu jamaa. Ana kurupuka kurupuka tu mambo yake. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 msimu wa pili wa simulizi wa Dada Mapacha. Tunaendelea nao tu. Tukutane katika sehemu ya 9.